Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Namfundisha mfululizo wa mafundisho uitwao Taji la Maua Badala ya Majivu. Maandiko ya kimsingi kwa ajili ya mfululizo huo ni Isaia 61:1-3 inayosema, wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Tunapoingia katika uhusiano na Kristo, tunaingia katika ubadilishanaji wa kiungu. Anachukua uchafu wote na mambo yote mabaya tuliyonayo na anatupatia mambo yake yote mazuri. Nilitoa mfano jana usiku, mfano tunaweza kuelewa kwa urahisi. Nilipooana na Dave sikuwa na gari na yeye alikuwa na gari, lakini mara tu niliposema ndio, ghafla nilipata gari. Na hivyo ndivyo ilivyo na Mungu. Yeye ni mwenye haki, sisi si wenye haki. Lakini mara tu tunapompokea Kristo, tunapata haki ya Mungu na karama kwetu. Amen. Mungu hutupatia imani, hutupa matumaini, hutupa furaha, hutupa amani, huweka mbegu ya tunda la Roho ndani yetu. Ukimpokea Kristo kama Mwokozi wako, hilo si jambo dogo. Namaanisha kuna utajiri wa ajabu wa mambo mazuri ambayo hupakiwa katika roho yako. Lakini mambo yaliyo katika roho zetu lazima yakuwe na yaendelee. Hilo hufanyika wakati tunapojifunza neno la Mungu, kutenga wakati na kuwa na Mungu. Na kazi lazima ifanyike katika nafsi zetu. Sasa hivi usiku wa leo, ikiwa umezaliwa mara ya pili, huna matatizo yoyote katika roho yako. Lakini unaweza kuwa na matatizo mengi katika nafsi yako. Nafsi yetu ni akili zetu, hiari na hisia zetu. Inatuambia kile tunachotaka, kile tunachofikiria na jinsi tunavyohisi. Kwa hivyo polepole baada ya muda, Roho Mtakatifu hufanya kazi nasi ili kufanya kazi fulani katika nafsi zetu, kufanya upya nia zetu, kutusaidia kufikia mahali pa kuweza kudhibiti hizo hisia. Si kuishi kihisia, hutusaidia kumpa hiari yetu yeye na hutusaidia jinsi ya kudhibiti vinywa vyetu. Wangapi miongoni mwenyu wako katika mchakato huo sasa hivi? Unafanya kazi na Mungu katika mambo haya yote? Kwa sababu unaona, ukweli ndo huu. Haijalishi kunaendelea nini katika roho zetu, ikiwa mambo hayo hayawezi kuingia katika nafsi zetu, hakuna mtu yeyote mwingine huko nje ataona. Amen. Wangapi wenu mnatambua kwamba wakati mwingine mnampa Kristo maisha yenu na hakuna anayeweza kuona mabadiliko? Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kilichobadilika. Hatujaruhusu yale Mungu ametenda katika roho zetu kutenda kazi hadi nafsini mwetu. Baadhi ya mambo ya kwanza unayopaswa kufanya ni kufanya upya nia yako, na hivyo ndivyo mnavyofanya hapa usiku wa leo. Kila kitu ninachowaambia kinamsaidia kufikiri tofauti kidogo kushinda mlivyokuwa mlipoingia hapa. Amen. Wangapi wenu tayari mnaanza kufikiri tofauti kidogo kuliko mlivyofanya kabla jana usiku? Mnatambua hilo? Halo, sina haja ya kuishi namna hiyo. Kwa sababu niliumia wakati fulani, hiyo haimaanishi napaswa kuishi nikibaki nimeumia maisha yangu yote. Mungu ana uponyaji kwa ajili yangu, na nitaenda kufanya kazi naye na nipate huo uponyaji katika maisha yangu. Haya, usiku wa leo tungependa kuongelea juu ya hatari za tabia za msukumo, kwa sababu watu walio na hisia zilizojeruhiwa katika mchakato wa kuponywa, kabla hawajaponywa na hata mara moja moja baada ya kuponywa, lakini si mara kwa mara, wanaweza kuwa wenye msukumo. Kutenda mambo kihisia, hufanya mambo bila kufikiria, hufanya mambo bila kutumia hekima. Sasa, wakati wote tutakuwa na hisia, lakini hatuwezi kuziacha zitumiliki. Tunapaswa kujifunza jinsi ya kudhibiti hisia zetu na si kuziacha kututawala na kutudhibiti. Wakati mtu anapojeruhiwa, wakati ameumizwa, basi hisia zake huwa hazidhibitiki na zimekithiri mpaka, na kulingana na jinsi alivyoumizwa, hiyo kwa kiasi fulani inaweza kuonyesha jinsi ulivyofikia kiwango cha kutoweza kudhibiti hisia zako. Hasira ni hisia ambayo ina watu wengi walioumizwa. Mimi nilikuwa mtu mwenye hasira. Nilikuwa nakasirika upesi. Niliposhindwa, nilikasirika. Nilipokumbwa na majaribu na mateso, nilikasirika. Nilipoona watu wengine wamebarikiwa, wakati mwingine ningekasirika, kwa sababu sikuelewa kwa nini maisha yangu yalikuwa magumu sana na wengine kuonekana kuwa rahisi. Hasira ni tatizo kubwa sana. Yakobo 1:20 inasema kwamba kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Hasira ni hisia hatari sana. Kwa Kiingereza, anger iko umbali na herufi moja tu kutoka kwa danger.
Kwa hivyo tunapaswa kuwa waangalifu na tumruhusu Mungu afanye kazi nasi juu ya hasira. Watu wengi wamemkasirikia Mungu. Kusema kweli, wanajaribu kumtumikia Mungu waliyemkasirikia. Watu wengine wamekasirika sana kwa kutoelewa mambo fulani yaliyotokea katika maisha yao, kwamba wamemwacha Mungu, na bila shaka si nyinyi kwa sababu mko hapo usiku wa leo, lakini huenda ni watu wengi ambao wameona kipindi hiki na kufikiri utasikiza tu kwa dakika moja kuona nitasema nini. Bado kuna cheche fulani ya kitu ndani yako ambayo inataka uhusiano wako na Mungu urudishwe upya, na ninawaambia kwamba Mungu siye mwanzilishi wa matatizo yetu. Huenda ukasema, nilipitia hali fulani, nilikuwa nanyanyaswa na Mungu hakunitoa mahali hapo. Kwa nini hakunitoa katika hali hiyo? Angenitoa katika hali hiyo. Mnajua, nimegundua kitu katika maisha yangu. Sitakuwa na furaha ikiwa lazima nipate majibu ya kila kitu. Nimesema hatutakuwa na furaha ikiwa lazima tupate majibu ya kila kitu. Tuna fursa kubwa ya kumwamini Mungu. Sielewi hayo yote. Niliomba miaka ile babangu alipokuwa akininyanyasa kimapenzi. Nilikuwa nimempokea Kristo kama mwokozi wa maisha yangu nikiwa mtoto wa miaka 9, na ijapokuwa nilidhani kwamba haikunifaa sana kwa sababu sikupata mafunzo yote baada ya hapo, nilitambua kwamba Mungu alikuwa pamoja nami sana. Na hata ingawa hakunitoa kwenye hali hiyo, na ninaweza kueleza baadhi ya hayo, sina muda wa kufanya hivyo usiku wa leo, lakini kitu kile alichonitendea ni kwamba alinipa nguvu za kupitia, na bado niko hapa, nina afya na uhai na mzima, na nina kitu cha wazi cha kusema juu ya wema wa Mungu na nguvu zake za kurudisha upya katika maisha yetu, kwa sababu nina uzoefu wa hilo katika maisha yangu. Kwa hivyo, ijapokuwa hatuelewi hili, wakati mwingine Mungu ataruhusu kupitia kitu fulani badala ya kutukomboa kutoka kwacho, kwa sababu anatuandaa kuhudumia mamilioni ya watu wengine ambao hawatapata Kristo ikiwa hawatasikia ushahidi na ushuhuda wako. Kwa hivyo kweli ni huu. Unaweza kujitia kichaa mwenyewe na maswali ambayo hutapata majibu yake, au unaweza kuchagua kumtegemea Mungu. Na kumtegemea Mungu ni chaguo. Siku ya leo unaweza chagua kusema, nitamwamini Mungu, nitamtegemea na nitaacha hii tabia ya kutaka kujua ni kwa nini. Wengine wetu kama tukipata baadhi ya majibu ambayo tungetaka kuyapata, hiyo ingetuletea shida zaidi, angetusaidia. Amen. Usimkasirikie Mungu. Usimkasirikie Mungu. Baadhi yenu mnaweza kuwa mmejikasirikia wenyewe. Hiyo ni aina ya hasira. Nilikuwa nimejikasirikia mwenyewe. Ninajua msichana mmoja ambaye amejikasirikia sana kwa sababu hawezi kuwa mkamilifu. Watu wengi ambao hawataki kuona makosa hutumia muda mwingi wakiwa wamejikasirikia kwa sababu hawawezi kufanya kila kitu kwa usahihi wakati wote. Nilikuwa nimejikasirikia mwenyewe kwa sababu nilidhani nina kasoro fulani. Ikiwa babangu alitaka kunifanyia hivyo, basi nilikuwa na kasoro gani? Lazima ujisamehe. Lazima uwe rafiki wa wewe mwenyewe. Mungu anataka kuwa na uhusiano mzuri nawe. Uhusiano wako na Mungu na uhusiano wako na wewe mwenyewe ndio msingi wa mahusiano yote na watu wengine. Ikiwa huwezi kujivumilia, hutaweza kuvumilia watu wengine. Na kisha tunawakasirikia watu wote waliotuumiza. Hasira nyingi ulimwenguni. Watu wengine hulipuka na wengine hulipukia ndani. Watu wengine ni wakali na wajasiri juu ya hasira yao, wanasukumwa na hasira yao. Mimi nilikuwa hivyo. Nilikuwa nimekasirika na mwenye kimbelembele, na nilipokasirika uliweza kujua. Lakini kuna watu wengine ambao huiweka ndani na wanaona huko ndani, lakini wanatabasamu la bandia na hujifanya kana kwamba kila kitu kiko sawa. Na watu hawa wanaweza kuwa na kila kitu kuanzia kwa kurukwa na akili hadi kusongwa na hali ya woga wa kupita kiasi, kila aina ya msongo, wasiwasi, mafadhaiko, mambo mengine mengi. Kwa hivyo ni vyema kuwa wazi juu ya pale tulipo. Ongea na Mungu waziwazi na kwa ukweli. Pata msaada unaohitaji na uyapite haya yote. Nilisema jana usiku kwamba hakuna vile unaweza kufika pale unapohitaji kuwa ikiwa hutakubaliana na pale ulipo. Katika Waefeso 4 kifungu cha 26 tunaagizwa tusiache jua kuchwea huku tukiwa na hasira yetu. Usilale ukiwa umekasirika. Unapokuwa umekasirika, usitende dhambi. Usiache ghadhabu yako, kuudhika kwako, hasira na uchungu kudumu hadi jua litue. Kifungu kinachofuata, usimpe ibilisi nafasi katika maisha yako. Ikiwa usiku wa leo umemkasirikia mtu aliyekukosea, jambo zuri la kufanya ni kumsamehe. Pengine unasema hawastahili msamaha. Hatuongelei juu ya kustahili. Sisi hatustahili wokovu, hatustahili msamaha wa Mungu, lakini anatusamehe.
Na anatutaka tutoe kile alichotupa na tuwasamehe waliotukosea. Hii haihusu kuwapendelea. Ukiwasamehe watu wote waliokukosea, unajifanyia kitu kizuri wewe mwenyewe kushinda watu wengine wote, kwa sababu unajiweka huru. Unajiweka huru. Nimefundisha kila aina ya mafundisho juu ya msamaha. Nina kitabu kinachoitwa Jifanyie Vizuri Mwenyewe, Samehe. Nina CD zenye mafundisho juu ya msamaha. Ukiwa na kisasi na bado umewakasirikia watu waliokukosea, ninakusihi upate msaada unaohitaji kutoka kwa neno la Mungu na ufikie mahali pa kuweza kumsamehe mtu kabla hajamaliza kukuumiza, kwa sababu unatambua kwamba ni mtego ambao shetani amejaribu kukutega na hutaishi na hasira. Kwa hivyo mara kwa mara hatupendi kukabiliana na mambo, tunajificha, tunayakimbia, tunajifanya hayapo, tunayafunika na kila aina ya vitu vingine, tuligarikisha uchungu wetu kwa kila aina ya mazoea mabaya, na tunatumaini kwamba kwa namna fulani yote yataondoka. Kwa hivyo tunasema kesho, kesho nitashughulikia hilo. Wakati umefika kusimama kidete kwa ajili ya maisha yako na kusema sitaki tena, sitaki tena. Yesu alikufa ili aniweke huru na nitashirikiana na yeye, na nitamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yangu. Nitajifunza kuenenda katika tunda la Roho ili niwe na furaha, niwe na amani, nifurahie maisha na niwe mtu yule ambaye Mungu anataka niwe. Usibaki umekasirika. Mhubiri 7:9 inaongelea hasira na inasema kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Na andiko moja la mwisho, Mithali 22:24, pia inazungumzia hatari ya hasira. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Hasira ni mbaya sana, ni tatizo kubwa kiasi kwamba Mungu anatuambia kama unajua mtu mwenye hasira, basi hata usiwe na uhusiano naye, sababu ni jambo la hatari. Kwa hivyo Baba, tunaomba katika jina la Yesu kwamba utatusaidia kwa rehema zako na neema yako kuacha kuwa na hasira. Je, kuna mtu aliyetambua kwamba sasa duniani ni mahali kwa hasira sana? Hasira iliyopo inashangaza. Hasira barabarani, hasira madukani, kila mtu amekasirika. Nakataa kukasirika kwa sababu huwezi kuwa na hasira na uwe na furaha. Kwa hivyo nataka niwe na furaha. Hatutaruhusu hisia hiyo ya hasira itudhibiti. Je, mliona katika Efeso 4 inasema unapokasirika usitende dhambi? Hata isemi kwamba kukasirika ni dhambi, lakini inasema tusipoidhibiti ni dhambi. Mtu anapokukosea, jambo la kwanza litakalotendeka ni lakini kwa sababu tuliongea nini asubuhi? Tunda la nini? Kiasi. Hatuna haja ya kulipuka na hatuna haja ya kulipukia ndani. Tunaweza kushughulikia vizuri mambo na kutoyaruhusu kuyala maisha yetu. Hatari za tabia za msukumo. Neno hisia kama lilivyofafanuliwa na kamusi ya Webster linamaanisha hisia, kusisimua, kupeleka nje. Hisia maana yake ni kupeleka nje, itikio gumu, kwa kawaida lenye nguvu ambalo huleta mabadiliko ya kisaikolojia na kumwandaa mtu kutenda. Kwa hivyo ninaweza kusema hivyo kwa njia ambayo mtaelewa. Ni hisia, sijui huwa zinaanzia wapi, lakini zinaonekana ziko mahali hapa chini, kisha huinuka, kisha zinaanza kutoka nje, na zinataka wewe uzifuate nyuma na ufanye vile zinavyosema ufanye. Na huo ndio ukweli halisi. Mtu mwenye hisia ni mtu ambaye anategemea sana hisia zake. Na zaidi ya chochote, ukiwasikiza watu watakwambia vile wanavyohisi. Na huku hisia hazitegemeki. Hazitegemeki, zinaweza kuwa nzuri, zinaweza kuwa mbaya. Zinaweza kuwako wakati huzitaki na kutokuwako wakati unazitaka. Je, umewahi kutamani kuhisi vizuri kabisa juu ya kitu fulani na unashindwa?
Au umehisi vibaya kabisa juu ya kitu fulani na tena hukutaka iwe hivyo. Ulitaka kwenda na ufanye hivyo lakini ukajihisi hutaki kufanya hivyo. Hatuwezi kutegemea hisia zetu, lazima tujifunze kuishi zaidi ya hizo hisia zetu. Ikiwa nimeamka nikahisi kufadhaika, basi nikafadhaika. Dave alisema baada ya kupokea kipimo cha uponyaji maishani mwangu, alisema nakumbuka kuendesha kwenye gari barabara kuu siku nikienda nyumbani huku nikiwaza, nashangaa atakuwa namna gani jioni ya leo. Sijui ikiwa kuna mtu anayesema hivyo juu ya mmoja wenu. Yamkini hapana. Nina hakika nyote mko thabiti, kila kitu shwari. Tabia za mtu mwenye hisia hutawaliwa na hisia zake. Wanatenda kile wanachojisikia kutenda. Tuliongea asubuhi ya leo juu ya mazoea mabaya tulionayo ya hisia. Kuna mazoea mabaya ya kimwili, mazoea ya vitu ambavyo baada ya muda huanza kutudhibiti kimwili. Huwezi kuamini vile watu wanavyoweza kufanya ili kupata dozi nyingine, kidonge kingine, kinywaji kingine wakati wamekuwa na mazoea mabaya. Na sharti tuwaombee watu kama hao mara kwa mara. Tusiwakosoe na kuwahukumu na kuwadharau, lakini ni jambo baya sana kunaswa na mazoea mabaya namna hiyo. Lakini ikiwa umoja wa watu hao au unatazama sasa hivi na umoja wa watu hao, ningependa kukwambia kwamba Yesu angefurahi sana kukuweka huru. Unapohisi unataka sana kile kitu ulichotegemea, badala ya kukikimbilia, mkimbilie Yesu. Nisaidie, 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 nisaidie Mungu, nisaidie, nisaidie. Kujihurumia kunaweza kuwa mazoea mabaya ya kihisia. Itikio letu la moja kwa moja kwa kutopata tunachotaka ni kujisikitikia au kukasirika. Niliishi hivyo kwa miaka mingi sana, kila wakati sikupata ninachotaka. Dave alitaka kwenda kucheza golf na sikutaka aende. Tulikuwa na televisheni moja tu wakati huo. Kama alitaka kuangalia mchezo na basi singeweza kuangalia chochote. Tena na tena na tena na tena. Ningekuwa karibu na jamaa ambaye pengine alikuwa na pesa na sisi hatukuwa na chochote wakati huo. Kila siku ya maisha yangu yalikuwa ni hasara na mateso, kwa sababu kile nilichokuwa sina budi kuwa nacho kilikuwa ni kitu ambacho hakikwenda sawa. Na mazoea yangu ya kujihurumia yangejitokeza. Mfadhaiko unaweza kuwa namna hiyo hiyo. Kitu kingine ambacho nilikuwa nimekizoea sana ilikuwa ni kutoa uamuzi wa mwisho. Pengine mnasema unamaanisha nini kusema ulikuwa umezoea sana hiyo? Nilikuwa siwezi kuepuka kufanya hivyo. Yaani kumwacha Dave atoe uamuzi wa mwisho katika hoja yoyote lilikuwa jambo gumu sana kwangu. Ilikuwa lazima nitoe uamuzi wa mwisho. Na hata Mungu aliponikemea na kuanza kuhisi uchungu kidogo, ningetoka chumbani na kwenda kufanya uamuzi wa mwisho. Jamani! Na ndipo nikatambua kwamba Mungu ndiye alipaswa kusikiza. Na nilikuwa ninaharibu uhusiano wangu na Mungu ikiwa nilifanya hivyo chumbani na Dave au nje ya chumba na Dave. Nimewapata sivyo? Mnajua sina haja ya kuwa hivyo sasa. Mnajua niligundua nini? Asante Yesu. Kuwa sahihi kunapewa umuhimu mkubwa sana. Msisimko huo mdogo hudumu kwa sekunde tu. Na nani anajali lakini? Si jambo kubwa sana. Kadri tulivyo wanyenyekevu katika maisha yetu, ndivyo zaidi hatujali nani yuko sahihi na nani anapaswa kupongezwa. Lazima tujifunze mbele ya Mungu na kutenda kile kilicho sawa, huku tukijua kwamba thawabu yetu itatoka kwa Mungu, na tuache kuwa na wasiwasi juu ya kile wanachofanya wengine au wasichofanya wengine. Jamani, kuna mtu hapa usiku wa leo unahitaji kusikia haya. Tunapaswa kufanya uamuzi wa kuishi maisha yetu mbele ya Mungu. Sitawajibika kwa Dave au marafiki au jamaa zangu au mtu yeyote mwingine. Nitasimama mbele ya Mungu kwa ajili yangu. Amen. Tena tusichoke katika kutenda wema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Haijalishi uko katika hali mbaya kiasi gani, ukitenda yale yaliyo sahihi, Mungu atakupa thawabu maishani mwako. Mungu ndiye huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na kwa moyo wangu wote ninataka kuona watu wakiwa na maisha yale ambayo Yesu alikufa ili awape. Hiyo ndiyo ari ya nafsi yangu. Ninapenda kuona watu wakiokoka. Jana usiku takriban watu 1200 waliotoa maisha yao, Lakini nitawaambia ari yangu ni gani. Ari yangu ni kuona waumini wakikomaa na kukua na kukua thabiti, na si kutawaliwa na adui, bali waende huko nje na nuru yao kuangaza, kutembea kifua mbele na kutambua wao ni nani katika Kristo. Kanisa halipasi kuwa hospitali ya watu wachache wanaojihurumia, walio katika hali mbaya, waliopondeka, wasioweza kuvumiliwa. Yaani, unaweza kuingia katika hali hiyo, lakini tusibaki vile tulivyo na tukue katika Mungu. Wale wanaoishi kwa hisia na kulingana na hisia wako katika hatari ya kunaswa na mazoea mabaya ya kihisia. Lakini lipo jibu ya hayo. Hebu na tuangalie Zaburi ya 131. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala mambo yanayozidi nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha. Kama mtoto aliyeachishwa kunyonya kifuani mwa mama yake, roho yangu ni kama mtoto aliyeachishwa kunyonya. E Israeli, umtarajie Bwana tangu leo na hata milele. Sasa kuna mmoja wenyu amewahi kumwachisha mtoto kunyonya? Kuna mtu hapa amepata mtoto na unajua jinsi wanavyofanya unapowapokonya chupa. Unapopokonya chupa. Huu ni mfano mzuri na ninafikiria mtauelewa. Mungu akiweka kidole chake kwenye kitu fulani katika maisha yako, aina fulani ya mazoea ya kihisia au tabia fulani ya kihisia iliyokithiri mpaka. Unajua, kila mtu anaweza kuwa na siku nzuri au mbaya mara moja moja. Unajua, ikiwa kila siku umefadhaika juu ya kitu fulani na unajisikitikia na unakasirika unaposhindwa, basi haya ni matatizo na tunapaswa kukabiliana nayo na kumwomba Mungu kuingilia kati na kuyashughulikia. Mtu aseme amen. Na utalifurahia sana. Ni vizuri sana kuwa huru. Ni ajabu sana kwangu sasa wakati Dave anapotaka kufanya kitu ambacho sipendi akifanye, na atakifanya na nitafurahi kana kwamba mimi ndimi niliyeshinda. Huo ndio uhuru. Uhuru si kupata kila kitu unachokitaka. Uhuru ni kuweza kufurahi wakati hupati unachokitaka. Mmenisikia? Hebu niseme tena, uhuru si kupata kila kitu unachotaka, ni kuweza kufurahi wakati hupati unachokitaka. Amani ipitayo akili zote. Lakini ukizoea vibaya kitu fulani na umezoea hivyo, basi lazima uachishwe kitu hicho. Kama mtoto mchanga alivyoachishwa maziwa. Tulipokuwa tunatumia kinyonyeo, tungewapokonya watoto wetu vinyonyeo hivyo walipofikisha miezi 11. Huo ndio ulikuwa mfumo wetu. Chupa za maziwa zilitumiwa kwa miezi 12. Walifundishwa kutumia poti walipofikisha miezi 18. Baada ya miezi 11 tungechukua kinyonyeo. Basi usiku wa kwanza ulikuwa mgumu. Oh, yalikuwa majaribu makali ya kutaka kuwarudishia. Walilia usiku mzima na tuliishi kwenye nyumba ndogo ya vyumba vitatu. Nyumba ndogo ya nyumba vitatu mjini, na kitanda chetu kilikuwa hapa na cha mtoto hapa. Kwa hivyo hatungeweza kuweka mlango kati yetu na kile kilio kikali. Usiku mzima kilio, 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 hatimaye wangelala. Tukiamka kilio, kilio, na kisha wangelia. Mnajua jinsi wanavyo. Usiku wa pili haukuwa mbaya sana. Kufikia usiku wa tatu kilio hakikuwepo, kulibaki tu. Na nikagundua mwili wangu huwa unafanya hivyo. Ukichukua kitu unaposema la, sitafanya hivyo tena, ninakataa kujisikitikia, mwili wako una kifafa cha kupiga yowe. Nilipoanza kujitahidi kuwa mke mtiifu, na Dave angeniomba nifanye kitu ambacho sikutaka kufanya, na kuambia ingenibidi niende bafuni na kutia taulo mdomoni mwangu ili nisipige yowe. Je, kuna mtu anajua uasi wa aina hiyo ulivyo? Je, nina jamaa zangu hapo usiku wa leo? Oh, lakini nampenda Mungu sana na nilitaka kufanya vile alivyotaka nifanye. Na nilijua kwamba nina wito katika maisha yangu na sikutaka kuuharibu. Na nilitaka kubeba upako mkubwa na nilijua upako uliathiriwa kwa kiasi fulani na utiifu. Na ilikuwa vigumu bwana we, ilikuwa vigumu.
Na kisha ningerudi ndani na singependa kuongea naye na ningekaa mbali naye. Alikuja chumbani nami ningeenda kwenye chumba kingine, na ndipo Mungu akaanza kunishughulikia. Alisema, sasa toka hapa, nende ukaongee naye. Basi hali ikawa mbaya sana, nende ukamkumbatie. Hao Mungu wangu, hiyo ni hapana, siwezi kufanya hivyo. Jamani, wangapi miongoni mwenyu mnafahamu upinzani huu katika nafsi zenu? Sawa. Lakini mnajua nini? Ningefanya hivyo baada ya kurudia rudia jambo hilo, na basi hakikuwa ni kifafa cha kupiga yowe tena. Unajua, mara moja moja bado nafsi yangu nilibaki na kilio kiasi, lakini ningewekwa huru. Na ningependa muelewe, wakati Mungu anapoweka kidole chake katika kitu fulani maishani mwako, na kwa kweli hii hufanya kazi kwa njia moja hata ikiwa umenaswa na mazoea ya madawa za kulevya. Ndivyo ilivyokuwa wakati nilipoacha kuvuta sigara. Yaani wiki chache za kwanza, wiki ya kwanza ilikuwa mbaya sana, na kisha siku iliyofuatia ilianza kuwa rahisi na rahisi na rahisi na rahisi.